Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Idadi kuu ya watu wanapofahamu pale kwamba wameambukizwa virusi vya maradhi ya ukimwi kimaksudi, basi hukosa matumaini ya kuishi na kukosa kujikubali. Ila kwake Mary Migwi amejitoa mhanga kuwaokoa wanawake wengine ambao wanaoshindwa kujikubali, hasa wanapoambukizwa virusi vya ukimwi baada ya kubakwa kama ilivyomfikia yeye miaka 16 iliyopita. Mwanahabari Lofty Matambo anamwangazia Mary kwenye makala ya juma hili ya Mwanamke Ngangari.
Saa 8 mchana katika mtaa wa Rongai, kaunti ya Nairobi, Mary aliyekuwa mwenye umri wa miaka 20 wakati huo, bikra na mcha Mungu, alikuwa akitoka kanisani kwa ibada ya Jumapili. Hakujua ibilisi wa roho butu asiyekuwa na utu alikuwa akimvizia.
Na wote walikuwa wamejifunika. Sasa pia nikiangalia upande wangu wa kushoto nikitaka kutoroka, pia kukatokea mwingine. Kwa hivyo sasa wakatenda kile ambacho anajua zaidi, ambacho wakati huo nilisema ni kuharibu maisha. Sikuwa nimewahi lala na mwanaume tena. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba utakatifu ule ambao nilikuwa nimesimamisha kwa hiyo miaka yote ulienda.
Mary alipoteza tunda lake la ubikra alilokuwa amelihifadhi kwa uaminifu, lakini la mno.
Nilipata ule ujasiri na nikaingia pale kituoni na nikapimiwa na ikatoka ikiwa positive. Jambo la kwanza ni kwamba nilinyamaza, sikuongea na mtu yeyote, sikufanya lolote. Kwa siku 3 nilikuwa tu ninakaa tu, si ile kuishi, hakuna kuoga, hakuna kula, hakuna kupika, hakuna chochote. Lakini ikafika mahali nikajiuliza, sasa najifaidi na nini nikizidi kunyamaza? Kwa hivyo kuna mama mmoja ambaye nilikuwa nafanyia kazi, akaja, tukaongea, nikaweza kulia, nikajiachilia kabisa. Kwa hivyo nikaweza kuanza sasa kuongea na nikarejelea kazini.
Hayo yalifanyika mwaka 2001 na ni hapo alipopata ujauzito, akamzaa binti ambaye sasa ako kidato cha pili. Hadi leo Mary hajaamini jinsi Jalali alivyomwepusha bintiye na virusi vya ukimwi, kwani hakuna dawa aliyoitumia ya kumkinga akiwa tumboni.
I was so naive, hakuna kitu ambacho nilikuwa naelewa kulingana na virusi na nini na nini. Hata wakati nilipoambiwa niende nikapimiwe ndiposa ilinitatiza, maana sikuwa na ufahamu wowote kuhusu zile virusi.
Mary kwa sasa ameamua kujitoa paruanja kuielezea hali yake, lakini ni kwa nini?
Nimeumia, lakini baada ya kufikiria na nikaona kana kwamba niko na sauti, naweza kunena, nawezaje kuwatetea wengine ambao wako kama mimi lakini hawana ile sauti ambao wanaweza kuiongea.
Kwa miaka 14 sasa Mary hajatumia dawa za kuongeza kinga mwilini. Anasema dawa hizi zinamkumbusha unyanyapaa aliokumbana nao punde watu wa karibu naye walipojua kwamba yeye ameambukizwa virusi.
Nilikuwa conductor kwa City Hopper. So unapata mmoja wetu akaniuliza, nyinyi mnakubali kubebwa na mtu ambaye ako na virusi? Ama kwa lugha ya kiasili aliuliza, yani mnabebwa na mtu HIV positive? Ilikuwa uchungu.
Ngao yake kuu ni tabasamu, kujiamini na kumwamini Mungu kwa kuimarisha siha yake. Kazi ya utingo wa basi aliiacha. Sasa anafanya kazi na shirika la Shalom Youth Network kukuhamasisha wewe na mimi kuhusu athari za unyanyapaa na madhara ya virusi vya ukimwi. Zaidi, umuhimu wa kujikubali na kufunguka.
Mimi ni mwanamke ngangari, tena kabisa.
Lofty Matambo, makala ya Mwanamke Ngangari.